Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kualikwa kuwa mgeni rasmi na kuwa sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukiwa katika ndaki ya afya ya sayansi shirikishi Mbeya. Pili, napenda kuungana na uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwakaribisha wageni, watumishi na wadau wote katika duru ya maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka 2022 tumefanyia hapa Mbeya. Asanteni sana kwa kuja. Lakini pia ninayo furaha kubwa kwa mara ya kwanza maadhimisho haya yanafanyika katika mkoa wetu wa Mbeya. Hivyo kwa niaba ya wageni, wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, tunashukuru sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufanikisha tukio hili na kulifanya liwe kama historia katika mkoa wetu wa Mbeya. Na kuifanya katika mkoa wetu wa Mbeya katika tukio hili kwanza ni kama sisi kwetu tunaona ni furaha kubwa sana na tunakushukuru sana. Na yote tunajua pia ni miongoni pia na fitna zako Profesa Mgalizi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Prof. Lakini pia niseme tu kwamba nimeona kwamba ndugu zangu, hotuba ya mkuu wa ndaki rasi iliyotambulisha ni ukweli usiopingika kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo mama na kimekuwa na cha mfano wa kuigwa kwa taifa letu na hata Afrika Mashariki na hata bara la Afrika. Kwa hiyo ni chuo kikubwa sana na kina historia kubwa. Hongereni sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia niseme tu kwamba viongozi mbalimbali kama vile marais wastaafu wametokea kwenye chuo hiki. Marehemu Benjamin Mkapa pamoja na kina Dr. John Pombe Magufuli marehemu, Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, Dr. Tulia Spika kama alivyozungumza ndugu yangu Mgalizi pale Profu, hao wote wametokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini ndugu zangu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia ndio kimezaa vyuo vingine. Mfano, katika vyuo vichache tu ambavyo navifahamu, Chuo Kikuu cha SUA kimetokana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na baadaye Chuo Kikuu cha SUA nacho kinazaa chuo kingine huko mbeleni kinachoitwa Mizengo Pinda. Tumeelewana hapo? Kuna campus tulianzisha sisi, Chuo Kikuu cha SUA, campus ya Mizengo Pinda iliyoko kule Katavi. Tumeanzisha mimi na Mzee Pinda pamoja na Profesa Raphael Chibunda. Haya ni mafanikio makubwa yaliyotokana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuwapongeze sana VC mkuu. Kazi nzuri. Mmelea mpaka mmezaa na watoto na sasa wanakuwa wajukuu. Hiyo ndio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Makofi mengi sana kwa kweli. Kwa hiyo tunapokwenda ni kwamba hakuna mzizi usio na mwanzo. Na wanasema fagio jipya linafagia vizuri, lakini fagio la zamani linajua kila kona ya uchafu. Na fagio lenyewe la zamani ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Makofi mengi sana kwao. Jamani, si mnajua fagio jipya linafagia vizuri, lakini fagio la zamani linajua kila kona ya uchafu. Unajua kwa sababu kwamba pale kuna takataka, pale ziko hivi. Ndio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia niseme kwamba hatuna budi kuupongeza uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ukiongozwa na Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia na makamu mkuu wa chuo ndugu yangu Anangise na viongozi mbalimbali walioko kwenye ndaki mbalimbali. Wako vizuri kwa kweli. Ndugu mkuu wa ndaki ya afya sayansi shirikishi Mbeya na waalikwa wote, ni kweli kwamba maadhimisho haya yanafikisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika hatua muhimu sana ya maendeleo yake, kwani kwa miaka 60 ya kuwepo kwake Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimepata mafanikio makubwa sana. Nadhani mengine umeainisha kwenye hotuba yako, lakini niseme tu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kimechangia uchumi wa nchi ya Tanzania. Mnaweza mkashangaa kimechangiaje?
Hawa wataalamu leo mnapoona mawaziri, marais, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa taasisi, viongozi wa dini, wamesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walio wengi sana. Kwa hiyo wamechangia uchumi wa nchi. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kinajihusisha na tafiti muhimu sana. Juzi nimekuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukiwa na Profesa Anangise. Tulikuwa tunazindua ripoti ya utafiti wa gesi kutoka wilaya ya Rungwe, ambapo tumefanya utafiti wa gesi ambayo inaweza kuchimbwa zaidi ya miaka 200. Sasa mnataka tusemeje? Asiyekitaka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam basi ajinyonge, maana sasa wakati mwingine tukiwasemea vizuri wengine wanakuwa na roho ngumu. Usiwe na roho ngumu. Ukishakuwa mkubwa na utasifiwa tu. Mbeya wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu mimi nazungumza haya kwa vitendo, mimi nimezindua juzi pale UDSM tukiwa na Anangise, tukiwa na mwenyekiti wa rais wa TPSF, lakini pia na kampuni ya Simba Gas. Tumezindua pale gesi ambayo inasaidia kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi, na waliofanya hiyo utafiti ni wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na sio chuo kingine. Kwa nini tusiwasifie kwa kufanya kazi tena wamefanyia kwenye mkoa wangu wa Mbeya? Kwa hiyo ndio maana nasema mimi nimeonja matunda ya UDSM kwa vitendo. Kwa miaka 60 mnaadhimisha ndugu zangu, sio kwa utani utani, mnatakiwa mtembee kifua mbele. Mko vizuri kweli kweli yani. Ingekuwa vipi tungehaya makampuni mengine kutoka nchi zingine za Ulaya au za Magharibi kuja kufanya utafiti wa gesi carbon pale wilayani Rungwe? Lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamefanya kazi kubwa, na ile gesi ina pesa nyingi. Ndio maana ninaposema ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mmechangia uchumi wa nchi, lakini na bado mnaendelea kuchangia uchumi wa nchi na mtaendelea kuchangia uchumi wa nchi. Kwa sababu gani? Umefanya utafiti leo wa gesi, tutachimba gesi ya carbon, alafu tutaweza kutengeneza ajira. Ajira tunapata pay as you earn kwa wale wafanyakazi, lakini pia tunapata kodi kwa ajili ya ile gesi. Huo sio uchumi? Sasa sio kama ukiona inakuuma sana meza wembe, lakini mimi naamini wembe utakuchana chana. Unajua lazima tufike mahala tutumie vyuo vyetu vya ndani kwenye kufanya utafiti. Kwa sababu kwanza ni wazalendo, watafanya kwa gharama nafuu, lakini pia tunakwenda kusaidia nchi yetu kwenye masuala mbalimbali. Lakini pia kazi kubwa imefanyika katika kipindi chote cha miaka 60 ya uhai wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ongezeko la programu na wahitimu ni matokeo ya mipango ya maboresho na sehemu ya matunda ya juhudi za uongozi wa chuo chini ya mkuu wa chuo, Rais mstaafu wa awamu ya 4, baba yangu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, pamoja na watangulizi wake. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na washiriki, marafiki mbalimbali wa ndani na kutoka nje ya nchi wamekuwa pia wakikitambua chuo hiki. Ndugu washiriki wa Ndaki ya Afya na Sayansi Shiriki ya Mbeya, kwa heshima kubwa naipongeza serikali kwa kazi kubwa inayofanywa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kutoa kibali cha ajira za watumishi zaidi ya 300 kwa uboreshaji wa miundombinu. Hakika serikali inatambua mchango mkubwa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Samia anaungwa mkono na makundi yote, wanazuoni, wanasiasa, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara, lakini hata machinga wote wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sio kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kazi anayoifanya ya kuunganisha makundi yote haya.
Na ndio maana leo hii hata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanatambua mchango wake kwa kutoa ajira zaidi ya 300. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia. Na mimi niwaambieni wanazuoni, kazi yenu kubwa ya kufanya kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan, cha kwanza ni kumwombea, cha pili kumpa majibu positive mwaka 2025. Ndugu zangu, jitihada za serikali ni kuboresha miundombinu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, ambayo hospitali itatumika kama kufundishia na kusaidiana katika kuboresha uendelezaji wa mafunzo hayo. Sasa mimi niwaambieni, na ndio maana nilisema majibu ya Mheshimiwa Rais Samia ni 2025. Twende pale kwenye jengo la mama na mtoto. Ametupa bilioni 9.1. 9.1 bilioni. Tumejenga lile jengo. Siku za mbeleni litakuwa likivutio pia cha utalii. Lakini tukasema Mheshimiwa Rais, tunaomba tuongezee tena bilioni 2.4. Ameshatuletea bilioni 2, bado milioni 400 anakuja kumalizia. Nini sasa tunachosubiri? Haya ndio mambo ya Mheshimiwa Rais, ndio maana tunasema mama anaupiga mwingi, imepitiliza sasa mpaka unamwagika. Na sisi Mbeya tunasema kama mchezaji basi ni yule Aziz Ki aliyotambulishwa jana saa 9:10 usiku. Hakika tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mungu ailaze mahala pema peponi roho yake. Amen. Kwa maamuzi aliyoyafanya ya kuagiza uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhamishia Mbeya iliyokuwa shule ya sayansi ya afya na kuita Ndaki ya Afya na Sayansi Shirikishi Mbeya, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa University of Dar es Salaam Mbeya College of Health and Allied Science, kuzalisha madaktari wa binadamu 684 katika kipindi cha mwaka 2020 2021. Ni mafanikio makubwa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na taifa kwa ujumla. Na ndio maana Mheshimiwa Samia sasa anasema naendeleza kazi. Analeta tena watumishi na analeta tena kozi ya kinywa na meno, analeta tena chuo kikuu. Na mimi niwaambie tu kwamba serikali inatambua ushiriki wa chuo kikuu kina shughuli mbalimbali ambazo zinaleta tija kwa taifa. Hakika serikali inashukuru na ina imani kubwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuandaa wataalamu mbalimbali katika msingi mzuri wa nidhamu, heshima kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Lakini pia nimeambiwa wakati tunaelekea kuadhimisha maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kimefanya matukio muhimu sana katika mkoa wetu, ambapo yakisogeza chuo na jamii kwa wanambeya kuwa jirani zaidi na wananchi. Kitendo cha wahadhiri na wafanyakazi mbalimbali kutembelea mashule na kutoa hamasa kwa vijana mashuleni limekuwa na hamasa kubwa sana huko mtaani. Mimi nikipita wanazungumzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii manake mmeamua kuupiga mwingi nyie wenzetu. Lakini pia zoezi la uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuwaokoa wenzetu, mahitaji yetu ni makubwa. Kama mnavyojua, Mbeya ni kanda, makao makuu ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na tuna nane nane ya kitaifa, tutahitaji damu nyingi. Chochote kinaweza katokea, mara ajali, mara nini. Kwa hiyo tuendelee kuchangia damu kwa huu mpango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia jumuiya ya wanachuo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunashukuru sana kwa kazi kubwa hii. Haya mambo mliyofanya ni makubwa sana. Lakini pia tuendelee kumshukuru mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo na mkuu wa kampasi yetu Ndaki ya Mbeya, profesa hapa. Kwa kweli profesa Ni mtu makini sana. Nyinyi mnamwonaje? Narudia tena kumshukuru sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, heshima mlionipa kwangu kama mkuu wa mkoa wa Mbeya kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kikweli nimefarijika sana. Na kwa dhamana hii kubwa mlionipa, sasa nimehamasika zaidi kuendelea kupambana kulipata lile eneo kule ng'ambo. Sasa umoja ni ushindi, na ushindi wenyewe ni kulipata lile eneo kule ili tuweze kujenga hichi chuo. Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa hizi ajira alizozitoa na kwa miundombinu anayoendelea kuijenga kwenye chuo hiki. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono. Na ukizingatia kwa watumishi wa umma kilomita zimeongezeka. Wale walikuwa wanapata kilomita 120 kutembea, sasa wanatembea kilomita 250. Hawataweza hata kufika na kwenda. Najua hamjanielewa. Posho zimeongezwa. Mbeya oye! Mwisho kabisa, mwaka huu ni sensa. Sensa ya watu makazi. Ukiwa popote utahesabiwa. Na mtatuvumilia siku hatutapiga hodi, sisi tutasema uko wapi tunakuhesabu. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya sensa. Sensa inafanyika mara moja tu kwa miaka 10. Kwa hiyo siku hiyo tujitahidi tu kwamba tujitokeze kwa wingi, twende tukahesabiwe, tujue kwamba Mbeya tuko wangapi. Sasa tunasema tuko milioni 2 na laki mbili, wakati mimi naona karibu kila siku. Na mwenyewe juzi nimeijaza dunia. Nimeongeza mtoto. Kama mimi hivi nakazana, sasa je wengine? Watoto oi. Tuache uvivu. Profu, mimi nakushukuru sana. Na jengo la mama na mtoto liko pale. Msichelewe. Wenye uwezo waendelee na wachakalike. Tuendelee kuupiga mwingi. Akina baba tuache uvivu na akina mama tuendelee kukomaa. Asanteni sana, kikao nimekifungua. Mungu awabariki sana. Lakini jamani, wakaribishe 8 8 kitaifa Mbeya. 8 8 kitaifa Mbeya. Ala kitaifa Mbeya. Timu tatu za ligi kuu Mbeya. Ligi inaenda kuizindua Mbeya. Na jengo kubwa la kihistoria la kuleta watoto Mbeya.